Ninamwona mtu mmoja, jina anaitwa jina la baba yake, jina la ubini Abdalla. Nasikia Abdalla, sijajua Abdalla ni nani wake Abdalla. Kama upo hapa nasikia Abdalla, sijui ni baba yako, sijui babu yako, sijui mume wako, sijui. Wewe kaa kwa sababu ulikuwa hujielewi. Wewe? Eh? Naona shambulizi la afya. Eh? Sukari. Eh?
Anaumwa kwikwi hii wiki ya pili.
Mjomba wako.
Wamemtoa hapo, alikuwa anakaa Kibiti. Sasa hivi wamemsafirisha, yupo nyumbani Kilwa. Kwa hiyo mamangu akaniambia unavyoenda kanisani mwanangu, muombee na mjomba wako.
Akasema muombee mjomba wako, simuache. Amevamiwa na kwikwi. Lakini ana sukari. Ana ugonjwa wa sukari. Sasa Mungu ananiambia lazima aombewe kwa sababu anakufa.
Ni kweli.
Ninaona kifo sasa hivi.
Ni kweli. Mama yangu ananisisitiza, yani ninapata kama siku 4 ananiambia, mwanangu, wewe umeokoka na unampenda Yesu, na wewe umeokoka kwa sababu matendo makuu aliyokufanyia Mungu. Basi unavyoingia kanisani muombee na mjomba wako.
Naona kifo sasa hivi kimemzunguka hapo alipo. Hata ukipiga simu sasa hivi watakwambia hali imekuwa mbaya. Wanatoka nje hawajui nini cha kufanya.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Hai. Ninaiomba neema kwa Abdalla imguse kule alipo, na wewe damu Yesu kufiche na kukufunika katika jina la Yesu Kristo. Vita isije kwako, vita iende kuzimu. Ninaamuru Abdalla afunguliwe kule alipo katika jina la Yesu. Amen.
Kwikwi imeisha.
Jamani, sungempigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Prophet Jeremiah Joseph Ilunda aka Alafu wala tatu lingi wala hatuna makuu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mjomba ambaye alikuwa anawekewa ndoo ya mchanga kifuani, kwikwi ikipiga mpaka awekewe ndoo ya mchanga kifuani, sasa hawekewi tena. Sasa anapumua vizuri na kwikwi haipo tena. Huyo ni nani? Huyo ni nani?
Yes.
Huyo ni nani?
Yes.
Huyo ni nani?